Mnamo Julai 20 mwaka huu wa 2024, yaani mwezi huu wa Julai ya tarehe 20 ambapo ni jana, leo ni tarehe 21, Katibu wa Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma kwa niaba ya sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa alikaribisha maombi ya kazi kutoka kwa Watanzania wenye sifa na uwezo wa kujaza nafasi 11,000 ambazo ni nafasi za ajira kwa walimu. Sasa kuna masharti kadhaa ambayo yameainishwa katika tangazo hili kwa ajili ya wale ambao watatuma maombi ya ajira hizi ambazo ni ajira kwa upande wa kada za walimu. Maombi hayo ni kama ifuatavyo. Wengi wamekuwa wakiuliza ni vigezo gani vinavyotumika katika kuomba ajira za mwaka huu. Maana tumekuwa tukizoea kwamba ajira za walimu zinakuwa zikitangazwa, zikitumwa kupitia mfumo wa maombi ya ajira za walimu OTS, lakini kwa mwaka huu ni tofauti, kwani ajira zote za serikali zinatumwa kupitia AJIRA PORTAL ambayo ni mfumo wa maombi ya ajira za serikali. AJIRA PORTAL hiyo. Kwa hiyo maombi au masharti jumla ambayo huwa yanatakiwa kwenye mfumo huu wa maombi ya ajira za serikali ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa ajira hizi za walimu, masharti ya jumla yaliyoainishwa kwenye tangazo hili ni kama ifuatavyo. Waombaji wote ni raia wawe ni raia wa Tanzania wenye umri usiozidi miaka 45, isipokuwa tu kwa wale walioko kazini au serikalini. Lakini sharti la pili, waombaji wa nafasi za mwalimu daraja la 3B na mwalimu daraja la 3C wahakikishe wanaambatanisha hati ya matokeo, yaani academic transcript, katika mfumo wa AJIRA PORTAL kwa ajili ya utambuzi wa masomo ya kufundishia. Kama tunavyojua kwamba mwalimu anapoomba ajira hizi huwa anachagua, anaomba kwa ajira kwa somo lipi. Sasa ili kujua kwamba wewe umeomba ajira kwa somo lipi, labda ni biolojia au mfano ni historia, lazima tuhakikishe kwenye transcript yako. Kwa sababu ukiambatanisha cheti cha chuo tu, cheti kinaonyesha kwamba huyu amehitimu kama mwalimu, lakini hakionyeshi amesoma masomo gani. Kwenye transcript ndo inaainisha umesoma masomo gani, labda history na Kiswahili, labda biology na chemistry, labda physics na hisabati. Kwa hiyo wanajua kwamba huyu amesomea masomo yapi. Ndio maana ya ili sharti. Sharti la tatu, waombaji wote wenye ulemavu wanahamasishwa kutuma maombi na wanapaswa kuainisha kwenye mfumo wa kuombea ajira ulemavu walionao kwa ajili ya taarifa kwa Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Kwenye mfumo wa AJIRA PORTAL kuna sehemu ya kuonesha kwamba wewe ni mlemavu au sio mlemavu, na kama ni mlemavu na ulemavu wa aina gani. Kwa upande wa wale wenye changamoto ya ulemavu wa aina yoyote wanahamasishwa kutuma maombi, kwani nafasi zinawahusu pia. Lakini sharti la nne, waombaji wote waambatanishe cheti cha kuzaliwa kilichothibitishwa na mwanasheria au wakili. Hapa ndo sehemu ya muhimu. Wengi wamekuwa wakiuliza kwamba kuna haja ya kuthibitisha cheti kwa mwanasheria, lakini hili ni ombi la msingi kwamba cheti cha kuzaliwa lazima kiwe kimethibitishwa kwa mwanasheria. Kutothibitisha cheti kwa mwanasheria ukaambatanisha kama kilivyo kitakukosesha kazi, na mifano hipo nitakuonesha hapa mfano wa mtu ambaye aliomba kazi alafu akaambiwa kwamba wewe hujachaguliwa kwa sababu kadhaa. Uzuri wa AJIRA PORTAL, usipochaguliwa itakuonesha haujachaguliwa kwa sababu gani. Kwa hiyo kama unavyoona mfano huyu mtu aliomba hapa, aliomba nafasi, alituma maombi ya msaidizi wa afya, yani health assistance, hakuchaguliwa. Imeandika kwamba not shortlisted kwa sababu birth certificate not certified by advocate or magistrate. Umeona kwamba hajachaguliwa kwa sababu tu cheti chake kilikuwa hakijathibitishwa na mwanasheria. Kwa hiyo hili ombi ni la lazima na watu lazima walizingatie ili ombi. Lakini ombi lingine, waombaji ambao tayari ni watumishi wa umma na wamejipatia sifa ya kuingilia katika kada tofauti na walizonazo wapitishe barua zao za maombi ya nafasi za kazi kwa waajiri wao na waajiri wajiridhishe ipasavyo. Kwa wale ambao wapo kazini na wanataka kuomba nafasi nyingine, wahakikishe wamepitisha barua kwa waajiri wao ili waweze kuwaruhusu. Lakini ombi la sita, waombaji waambatanishe maelezo binafsi yanayojitosheleza, yani detailed CV yenye anwani na namba za simu za kuaminika pamoja na majina ya wadhamini, yani referees watatu wa kuaminika.
Ukiingia kwenye mfumo wa Ajira Portal kuna sehemu ya kuweka referees. Referees ambao wanahitajika ni referees watatu ndio uweze kutuma maombi. Usipoweka referees watatu, ukiapply itakugomea, itakwambia kwamba inabidi uongeze referees. Lakini pia maelezo ni kwamba lazima utaweka namba yako ya NIDA. Ukishaweka namba yako ya NIDA itagenerate maelezo yako mengine yote kama majina, marital status yako, tarehe ya kuzaliwa, alafu pia utaongeza namba yako ya simu, lakini utaongeza pia anwani yako na mahali ulipo. Hizi ni taarifa za muhimu ambazo zinahitajika in case labda kama kutakuwa na usahili, taarifa hizi zitatumika kufanyiwa usahili sehemu ulipojaza kwenye anwani yako. Kama kwenye halmashauri yako ulijaza ni halmashauri ya Njombe, basi kama wataita usahili utafanyia usahili kwenye halmashauri yako ya Njombe. Lakini sharti lingine ni maombi yote yaambatane na vyeti vya taaluma, maelezo, nakala za vyeti vilivyothibitishwa na mwanasheria au wakili ambavyo ni vyeti vya kuzaliwa, kidato cha 4, kidato cha 6 kwa wale waliofikia kiwango hicho, na vyeti vya uhitimu mafunzo mbalimbali kwa kuzingatia sifa za kazi husika, vyeti vya postgraduate au degree au advanced diploma au diploma au certificates, cheti cha mtihani wa kidato cha 6 na cha 4, computer certificate, vyote vyeti vya kitaaluma au professional certificate from respective boards. Sasa vyeti vyote kuanzia cha kuzaliwa, cha form 4, cha form 6, cheti cha chuo, vyote hivi vihakikishwe vimepigwa muhuri wa mwanasheria ndio viambatanishe kule. Kwa hiyo utapigaje muhuri? Unatoa kopi vile vyeti vyako, unaenda kwa mwanasheria, unaomba upigiwe muhuri wa kuthibitisha kwamba hivi vyeti ni vya kwangu. Atapiga muhuri vile vyeti, then vile vyeti utaviskani kwenda kwenye PDF, utaviambatanisha kwenye mfumo. Kutokufanya hivyo kutakukosesha nafasi. Sharti lingine wameandika kwamba testimonials na professional result, statement of result, hati ya matokeo ya kidato cha 4 na 6, yani form 4 and form 6 result slip havitakubaliwa. Inatakiwa uwe na vyeti halisi vya matokeo. Kwa wale ambao ndo pengine wametoka shuleni wanataka tu mimi nachukua tu result slip ya labda ya form 4 au ya form 6, nikaweke tu pale kwenye sharti hili kwamba haivikubaliwi, vinakubaliwa ule mtu ambaye ana cheti kamili. Kwa kama hujapata hivyo vyeti hakikisha unavifuatilia uvipate. Lakini sharti lingine, waombaji waliosoma nje ya Tanzania wahakikishe vyeti vyao vinahakikiwa na kuidhinishwa na mamlaka husika, yani TCU, NECTA pamoja na NACTE. Kwa kama umesoma nje, inatakiwa uhakiki vyeti vyako ili mabaraza haya ya ndani yakutambue. Lakini sharti lingine, waombaji waliostaafishwa katika utumishi wa umma hawaruhusiwi kuomba isipokuwa kama wana kibali cha katibu mkuu kiongozi, kwa wale ambao walistaafu. Lakini sharti lingine, waombaji kazi ambao tayari ni waajiriwa katika nafasi ya kuingilia walioko katika utumishi wa umma wasiombe, na wanatakiwa kuzingatia maelezo yaliyo katika waraka. Wanaelewa watu ambao wameshaajiriwa hawatakiwi kuomba. Uwasilishaji wa taarifa na sifa za kugushi, wahusika watachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo ukigushi taarifa pengine utakamatwa na utawajibishwa. Lakini hao ndo masharti ya msingi. Mwisho wa kutuma maombi ya kazi ya walimu ni tarehe 2 Agosti mwaka 2024. Lakini cha muhimu walichosema ni kwamba kumbuka kuambatanisha barua yako ya maombi ya kazi iliyosainiwa pamoja na vyeti vya elimu. Anwani ya barua hiyo ielekezwe kwa anwani ya katibu mkuu, ya katibu ofisi ya Rais, katibu koma ofisi ya Rais, koma Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, koma sanduku la posta 2320, koma Dodoma nukta. Hiyo ndio anwani ya kutuma maombi. Maombi yote yatumwe kwenye mfumo wa kielektroniki wa ajira, yani recruitment portal, kupitia anwani ifuatayo ya portal.ajira.go.tz. Anwani hii inapatikana kwenye tovuti ya Sekretarieti ya Ajira kwa kuingia sehemu iliyoandikwa recruitment portal. Maombi yatakayowasilishwa nje ya utaratibu uliosainishwa katika tangazo hili hayatafikiriwa. Hayo ndio mambo ya msingi ya kuzingatia katika ajira hizi zilizotangazwa za walimu.